Kwa hili swala ambalo limekukuta,
Asante, ndio mipango ya Mungu. Mungu akipanga basi hakuna wa kupangua.
ulijisikiaje pale ulipopata taarifa? Karibu tena katika chaneli yetu hipendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, ukumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unayemuona mbele yako tunaweza tukasema ni familia ya mtu ambaye
Si hata wewe ndugu mwandishi wa habari usingeweza kujisikia vizuri kwa sababu unajua kabisa kwamba mwanamke umemtoa. Sio jambo rahisi kulipokea. Yeah, sio jambo rahisi.
kitu ambacho cha kushangaza na cha kufurahisha pia, unaweza nikashangaa kidogo kwamba wewe ina maana hizi taarifa ulizipata ukiwa eneo lipi kwanza?
Mi kawaida yangu nyumbani huwa narudi mapema. Narudi kama saa 4 saa 3. Mimi nalinda. Kwa hiyo nikirudi kazini, mimi naoga, naangalia zangu tu TV sebleni. Nilipokuwa mke wangu hajarudi siku ya kwanza, nilimpigia simu mwenyekiti na kumwambia bwana, mke wangu simuoni. Kwa hiyo nitangazie huko watu ambao wamemuona mke wangu. Akawa ameniambia sawa, basi haina shida. Nikawa nimesubiri siku ya kwanza. Basi mimi nikawa nimewachia watoto pale mahitaji ya nyumbani kwa ajili ya wakipika wale, wakishakula basi pengine mama wao atarudi mchana, lakini mama wao pia hakurudi. Basi mimi nilienda kuendelea kulinda kwenye lindo langu kwa bosi. Nilipokuwa nikijaribu kulinda, nikarudi nyumbani asubuhi. Niliporudi asubuhi nyumbani, basi nikasikia simu zinaita kwamba mke wako amepatikana huku lakini amefariki. Nikawa nimekimbia eneo la tukio, mle ndani nyumba za wageni, nikamkuta mke wangu na huyo mwanajeshi mstaafu wapo uchi, wamenasiana, nguo hawana. Kweli
Ina maana ulikuta bado hawajafunika mwili mpaka muda huo?
mwili nilikuta tayari wameshaufunika, lakini mimi kama mume wake ilibidi nithibitishe kwamba je, kweli huyu ni mke wangu au ndo habari tu zinavuma. Kwa hiyo nilibidi wanifunulie pale niweze kuona. Nikaona, nilipoona kwa kweli nilikuwa sina cha kuongea. Nilikaa tu chini, taratibu zingine za kisheria ziweze kufuatwa, kwa sababu hata huyo mwanajeshi mstaafu naye pia alikuwa ni mume wa mtu na mke wangu. Kwa hiyo pande zote mbili sheria zote ni lazima zilikuwa zinatakiwa zifuatwe. Hivyo.
Pole kwa ya maafa. Ni siku ngapi mke wako hakuonekana nyumbani? Siku ngapi yani ambazo, kwa sababu umesema ulienda kutoa taarifa. Je, kuna siku kama 3, 4 au 5 kuwepo au ni usiku mmoja tu?
Mimi naweza nikasema tu ni mchana mmoja ambapo sikuweza kuona, kwa sababu usiku mimi nimekwambia huaga nalinda. Kwa hiyo usiku sijawahi kujua kwamba anaenda wapi na ametoka au hajatoka. Licha ya kwamba ametokea haya, lakini ndo nimesikia kuna majirani wananiambia kwamba ndo ulikuwa mchezo wake. Ulikuwa mchezo wake, anatoka usiku, anarudi asubuhi, mimi kabla sijarudi kwa sababu mimi nachelewa kurudi.
Je, unahisi kwamba kutomridhisha labda ndo swala ambalo limepelekea yeye kuchepuka? Maana kumbuka ulikuwa unashinda kazini, alafu yeye usiku anakuwa peke yake. Nahisi unajua na hali ya hewa. Je, unahisi kwamba ili swala kwamba kufanya kazi masaa mengi ndo sababu ya dada zetu kuchepuka?
Mimi naweza tu nikasema ni tamaa, kwa sababu watoto 7, mtangazaji, mwanahabari wangu, watoto 7 nimepata naye. Na sio kwamba mimi nilikuwa naenda huko kazini kupenda, nilikuwa najitahidi nifanye kazi, mke wangu wale avae wetu, kwa sababu sisi tayari ni watu wazima. Lakini ndio hivyo sasa, mwenzangu anasema asili ache asili. Ndio hivyo. Kwa hiyo hakuweza kuvumilia kipato changu hichi kidogo ninachokipata. Labda mwenzangu huyu ambaye alikuwa naye huko guest alikuwa anampatia fedha sana, na ndio maana akaamua aweze kuniacha.
Pole sana. Bwana wewe ambaye tutasema kama dada utatuambia au kama ni mama kuhusu swala hili. Wewe unahisi, nataka nikuhoji swali moja ambalo hata mimi mwenyewe najiuliza. Je, ulitumia dawa au nini? Tupe siri, kwa maana haiwezekani watu wanase vitu. Tunaona matukio ni mengi. Wewe kuna uamuzi uliwahi kuchukua? Maana tumesikia uliwahi kutoa taarifa kwamba bwana, mimi sitaki kumsogelea mke wangu. Unaweza kutuambia chochote labda?
Mimi nilitangaza tu huyo mtu aliyekufa naye, sio kwamba ndo nilimuona siku hiyo ya tukio. Nishawahi kukutana naye. Nikamwambia bwana we, acha kutembea na mke wangu kwa sababu sisi kwetu tuna mazindiko. Mimi nikihuzunika sana, nikiendelea kuhuzunika, jambo baya litakupata. Yani sisi ndio tulivyozindikwa. Ukishare na sisi kitu tukihuzunika, basi we kushne babuji. Kwa hiyo nilikuwa namtahadharisha, maana babu yetu sisi alishatuambia kwamba waambieni hao wake zenu, nyinyi sisi tumewachanjia sehemu zenu za siri. Yani ukishamchovya, akija mwingine akichovya ukahuzunika, kama yule hatoelewa, ukienda kumtaarifu hatoelewa, basi kuna jambo baya lazima litamkuta. Lakini sikutegemea kwamba hata mke wangu jambo baya litamkuta, kwa sababu nilikuwa bado nampenda.
Sasa kwa nini kama ulihuzunika wakati unampenda mke, kwa nini usingetulia tu bwana? Basi haya ni maisha tu, kwa nini usingekaa tu kimya?
Mimi nilikaa kimya. Tabia zake anazozifanya, watoto wananiambia, napuuzia kwa sababu nilikuwa nampenda. Kwa hiyo sikutegemea kwamba atakuja kufanya jambo baya. Labda pengine hata nikikuta amefanya jambo baya, kwa sababu tumekula kiapo tutakuwa katika shida na raha. Sikuwa tayari kuachana na mke wangu. Ila mke wangu nilikuwa nampenda na nilikuwa naimiza kila siku kwamba tupendane. Kwa hiyo mimi siwezi nikapewa kesi yoyote kwa sababu nilishatoa taarifa na yeye nilishamwambia na analijua hilo ya kwamba kama mtu atashare na mimi, basi huyo mtu hatobaki salama. Hivyo.
Okay, bwana wewe ambao hujasubscribe, ukumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification pindi habari zetu zitakavyokuwa. Unaambia bwana, dunia ina mambo mengi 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 sana. Na hisi unaanza kusikia sasa kwamba kuna watu wao wakishare tuna mtu lazima basi mambo yawe mabaya. Kwa hiyo hata wewe nakushauri bwana, usishare wala usifanye kitu chochote. Haya ni maisha tu, popote litakalo kukuta ni baya. Naweza tukasema mahali pema peponi kwa wale wote ambao wamekutwa na haya. Pia tuwaombee Mungu awapokee huko waliko, lakini yote ni mipango ya Mungu. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Tunaendelea. Kwa hiyo haya matukio yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo umedai kwamba hakuna utaalamu wote zaidi ya mipango ya Mungu tu, kwamba vile nyie mkinuna katika familia ndio inakuwa hivi.
Ya sisi tukinuna hautabaki salama. Mimi hata mtu akinizulumu kitu, nikisema haya bwana, asante, umenizulumu, baki nacho, huyo mtu lazima arudi aniombe msamaha. Kwa hiyo sisi ndio ukoo wetu sisi ndicho kitu ambacho ni kama tumepewa, tumechanjiwa. Mzee wetu sisi alikuwa chifu. Kwa hiyo huwezi ukatudhulumu sisi ukakaa salama. Mke wetu sisi haibwi. Mchumba anaibwa, ila sio mke. Mke haibwi. Kwa hiyo hapa sisi tunajiandaa na utaratibu wa kisheria, tutamzika, nitaoa mke mwingine inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia uzima.
Okay, bwana wewe ambaye hujasubscribe utakuwa ni mtu wa mwisho kupata habari zetu. Mimi naweza kusema chao hadi wakati mwingine. Asante.